Damu ya Yesu ni damu ya dhamana, damu, damu takatifu inanena mema, damu, damu ya dhamana, damu takatifu, tunaipenda damu ya Yesu, damu ya dhamana, damu, damu takatifu imetembeza na viwete, hata ukimwi umeponywa. Hiyo damu ya Yesu, damu takatifu, hiyo damu ya Yesu, damu ya dhamana sana, hiyo damu, damu takatifu, damu ya Yesu, damu ya dhamana, damu, damu takatifu inatawala, damu ya Yesu, damu ya dhamana, damu ni damu takatifu inatukomboa, damu ya Yesu, damu ya dhamana, damu takatifu inatukomboa, damu ya Yesu, damu ya dhamana, damu, damu takatifu, damu, damu, damu ya mkombozi, damu, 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 damu ya mkombozi, damu, damu ya Yesu, damu, damu, twatangaza damu ya Yesu, damu, hiyo damu, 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 damu ya mkombozi, damu, Hiyo damu ni ya dhamana, hiyo damu, damu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu, hiyo damu, twainua damu.
Damu ya Yesu, damu, damu,
Damu ya Mkombozi,
bila wewe Yesu siwezi, bila damu yako siwezi.
Ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Ewe Mungu wa rehema, nani kama wewe? Nani kama wewe? Ewe Mungu, Mungu wa rehema, ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Ewe Mungu, Mungu wa rehema, wewe. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Ewe Mungu, Mungu wa rehema, nani kama wewe? Suni nani kama wewe? Ewe Mungu wa rehema, tunakuinua. Nani kama wewe? Ewe Mungu, ewe Mungu, Mungu wa rehema, suni nani kama wewe? Nani kama wewe? Ewe Mungu, ewe Mungu, Mungu wa rehema, nani kama wewe? Nani kama wewe? Ewe Mungu wa rehema, hakuna kama wewe. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Ewe Mungu, ewe Mungu, Mungu wa rehema. Yesu ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Ewe Mungu wa rehema, Yesu ni mkate wa uzima.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord, the people of Mbale.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mbale,
We bless the Lord so much this evening,
twambariki Bwana jioni ya leo
for he has blessed us with a good weather
kwa sababu ametubariki na hali ya anga iliyo nzuri,
that we may worship the Lord in this place.
ya kwamba tumwabudu Mungu mahali hapa.
And as we come to the end, I would like to read a scripture
Na tunapofikia tamati, ningependa kusoma andiko
so that whoever wants to return to the Lord
ili kwamba yeyote anayetaka kumrudia Bwana aweze kupewa nafasi.
may be given an opportunity. I'm reading from the book of Mark,
Nasoma kitabu cha Marko sura yake ni ya 13 mstari wa 27.
chapter number 13, verse 27. The Bible says, "And he will send his angels
Biblia inasema, naye atawatuma malaika wake
and gather his elect
na kuwakusanya wateule wake kutoka katika maeneo manne,
from the four winds, from the ends of the earth
kutoka kwenye miisho ya dunia
to the ends of the heavens."
hadi mwisho wa mbingu.
The people of Mbale, that gathering is going on right now.
Watu wa Mbale, mkusanyiko hilo linaendelea sasa hivi.
The Lord has sent his angels,
Bwana amewatuma malaika wake
and they are gathering his elect,
na wanakusanya wateule wake, wale wake walioteuliwa.
his chosen people. And why is God gathering his elect?
Na ni kwa nini Bwana anawakusanya walio wake?
It is because of his judgment.
Ni kwa sababu ya hukumu yake, hukumu ya Mungu ambayo inakuja.
The judgment of God that is coming. Because if I read the next scripture, he says the following, verse 28.
Kwa sababu naposoma andiko lifuatalo, anasema yafuatayo, mstari wa 28,
Now learn this lesson from the fig tree.
jifunze somo hili kutoka kwa mti wa mtini.
As soon as its twigs get tender, mara tu inapochipua matawi yake.
Mara inapochipua matawi yake,
Hallelujah. As soon as its twigs get tender and its leaves come out,
mara mtini unapochanua majani yake,
you know the summer is near.
unajua nyakati za mavuno imefika.
The events that are going on in Israel right now
Matukio yanayotendeka Israeli sasa hivi
cannot be another news item.
haiwezi kuwa tu habari zingine.
That is a sign to the nations of the earth
Hiyo ni ishara kwa mataifa ya ulimwengu ya kwamba Israeli, hiyo ndio saa ya Mungu.
that Israel is the clock of God. These are the signs that the Messiah is coming.
Haya ndio majira ya kwamba Masihi anakuja,
And if he has sent his prophets to tell the nations, and especially the Gentile church, that time has come for you to start finishing up your work,
na akiwa amewatuma manabii wake kuambia mataifa, na haswa sana kanisa la mataifa, ya kwamba muda umefika kwako wewe kuanza kumaliza kazi yako, kujiandaa kwa utakatifu, uchukue nafasi yako,
to prepare in holiness, to take up your position, because the rapture is about to take place.
kwa sababu unyakuzi karibu utendeke.
And therefore, this is not just another program for the church
Na hivyo hii si ratiba nyingine kwa ajili ya kanisa, ili kwamba useme hawa watu wa toba
that you may say, hawa watu wa toba huwa wanakuja tu hapa, hiyo ni kawaida yao,
wanakuja tu hapa, hiyo ni kawaida yao, ya kwamba tunaabudu kwenye mitaa.
that they worship on the streets. No, we are reaching out to you
La hasha, tuwafikieni nyinyi kupitia nyimbo hizi za ibada, ya kwamba mumpende Yesu na mrudie Yesu.
through these worship songs that you may love Jesus and return to Jesus. And therefore, we give you that opportunity to return to Jesus, because Jesus is the only name that we has been given to man through which we shall be saved.
Na hivyo tunawapeni nafasi hiyo kumrudia Yesu, kwa sababu Yesu ndilo jina la pekee ambayo mwanadamu amepewa, kupitia kwayo tutaokolewa.
It is only on this name you will find salvation, the name of Jesus.
Ni kupitia kwa jina hili utapata wokovu, jina la Yesu.
And therefore, if you want to receive Jesus, this is an opportunity for you to come forward and surrender to Jesus.
Na hivyo ikiwa ungependa kumpokea Yesu, tunawapa nafasi kwa nyinyi kujitokeza na kujisalimisha kwa Yesu.
Receive him in your heart so that you can start preparing for this day
Umpokee Yesu moyoni mwako ili kwamba uweze kujiandaa kwa ajili ya siku hii
and escape the judgment of God
na ukwepe ghadhabu ya Mungu ambayo inakuja.
that is coming. Israel right now is on the top of the news.
Israeli sasa hivi iko kwenye vipeo Vya habari zetu,
Because of the words of these angels.
kwa sababu ya maneno ya hawa malaika.
Hallelujah. The angels that are gathering the saints,
Haleluya! Malaika ambao wanakusanya wateule, kanisa la Kristo, toka kwenye misho minne ya ulimwengu, wakitangazia mataifa, tubuni, Masihi yuaja.
the church of Christ, from the four corners of the earth, announcing to the nations, repent, the Messiah is coming. So, this is an opportunity for you to receive Jesus.
Hivyo hii ni tunuku kwako wewe kumpokea Yesu.
You lift up your hands as a sign of surrender and repeat this prayer.
Tunaweza inua mikono yetu juu kama ishara ya kujisalimisha na urudie ombi hili.
Say, Mighty Jesus,
Sema, Yesu mkuu,
I surrender to you this evening in
najisalimisha kwako jioni ya leo
repentance,
katika toba,
repenting of all my sins,
nikitubu dhambi zangu zote,
the sins I committed knowingly and unknowingly.
dhambi nilizotenda kwa kujua na pasipo kujua.
Forgive me, Lord Jesus.
Nisamehe Bwana Yesu,
Wash me with your blood
nioshe kwa damu yako
and fill me with your Holy Spirit
na unijaze kwa Roho wako Mtakatifu
to help me on this journey
anisaidie katika safari hii
of salvation.
ya wokovu,
For I have received you today
kwa maana nimekupokea leo hii
as my Lord and my Savior.
kama Bwana wangu na Mwokozi wangu.
In the mighty name of Jesus,
Katika jina kuu la Yesu
I am born again. Let us pray.
nimeokoka. Wacha tuombe.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
Jehovah Yahweh, the mighty God of Israel,
Jehova Yawe, Mungu mkuu wa Israeli, tunakushukuru kwa jioni ya leo na hata kwa sababu ya watu wa Mbale.
we thank you for this evening and even for the people of Mbale. Father, we have reached out to them through worship.
Baba, tumewafikia kupitia ibada.
I know this worship has touched their hearts.
Najua ibada hii imegusa mioyo yao.
Mighty Father, continue working on their hearts
Baba mkuu, endelea kutendea kazi mioyo yao
that they may submit to Christ.
ili kwamba wajitiishe kwa Kristo.
For the work at Calvary was not in vain, neither was it for a few people.
Kwa ajili ya kazi ya Kalvari haikuwa bure, haikuwa kwa ajili ya watu wachache, ilikuwa kwa ajili ya kila mtu yeyote yule ambaye atamwamini Yesu Kristo.
It was for everybody. Whosoever will believe in Jesus Christ. Mighty Father, cause them to believe in Jesus
Baba mkuu, wasababisha umwamini Yesu na wageuke toka katika uovu
and turn away from wickedness and begin walking in holiness.
na kuanza kutembea katika utakatifu.
My Father, preserve the gains, Hifadhi,
Baba yangu, hifadhi zile faida
that has been made in this place on this day for the kingdom of God.
ambayo imefanyika mahali hapa kwa ajili ya siku hii, kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
For it's in the mighty name of Jesus
Ni kwa sababu katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini, na sote tuseme amina.
we pray and believe. And let us all say Amen.
Amen.
I want to make an announcement that even as we finish,
Ningependa kufanya tangazo hata tunapomalizia.
we are inviting you
Tunawakaribisheni
to our church down here,
karibu hapa katika kanisa letu hapa chini.
for we are going to have a night vigil.
Tunaenda kuwa na mkesha
And we welcome you to that night vigil,
na tunawakaribisheni kwenye mkesha huo
that we may return to the Lord together
ili kwamba tuweze kumrudia Mungu pamoja na tujiandae pamoja katika maombi na toba.
and prepare together in prayer and repentance. And therefore, I give you the number of the senior pastor
Na hivyo nawapatieni nambari ya mchungaji mkuu
of our main church here in Mbale,
ya kanisa letu hapa Mbale,
who is also the senior, not the senior, but the deputy archbishop
ambaye pia ni naibu askofu mkuu
of the region of Vihiga, Vihiga County.
wa eneo nzima la Vihiga, jimbo la Vihiga.
Her name is Abigail Ambetsa.
Majina yake ni Abigail Ambetsa.
Her phone number is 07 27 59 21 49.
Nambari yake ya simu ni 07 27 59 21 49.
07 27 59 21 49.
07 27 59 21 49.
Hallelujah. So we welcome you today, and even on our Sunday services, and also in all our churches within this region of Vihiga.
Haleluya. Hivyo tuwakaribisheni leo na hata katika ibada zetu za Jumapili na hata katika makanisa yetu katika gatuzi hili la Vihiga.
If you call that number, you will be directed to the senior pastor next to the church in your area.
Ukipiga nambari hiyo utaelekezwa kwa mchungaji mkuu wa kanisa karibu na eneo lako, kwa sababu ninajua wengi wametusikiza
Because I know many have listened to us, and we are not all residents of Mbale town.
na sisi sote sio wakazi wa Mbale.
Thank you so much, and the Lord bless you.
Asanteni sana na Bwana wabariki.
Amen.
Amina.